Kwa hiyo tumeona upinzani wa kutosha sana. Lakini nimesikitishwa na mashabiki au wapenzi wa Yanga pamoja na kocha wao kuamini kwamba wanapopoteza mchezo kwamba lazima kuwe na sababu za msingi za kuwafanya mashabiki au watu wengine wa mpira tuamini kwamba pengine sababu fulani zilizosababisha kupoteza mchezo. Kwenye mpira kuna matokeo.
Kwani sababu gani ambazo walitoa Yanga?
Sababu ambayo ya kocha inasema kwamba wachezaji walikuwa hawako fiti, sio wana uchovu. Hii ni sababu za kitoto sana. Huwezi kuwaambia watu.
Sikaongea mwalimu, unataka mpisha mwalimu?
Kwa nini aongee hivyo? Angeshinda. Angeshinda.
Angeshinda.
Angesema ni uchovu.
Tungesikia statement nyingine.
Ipi sasa?
Wamecheza kwenye mazingira magumu.
Sikili.
Labda angesema hivyo.
Yaani angeshinda angesema mazingira magumu. Hakuna hivyo. Umeelewa? Kwa kwenye mpira lazima mashabiki yani wabadilike. Kama wanataka soka liweze kukua, kuna wakati lazima waamini kwamba mpira una matokeo ya suluhu, kushinda na kufungwa.
Lakini kuna ubaya mwalimu kutaja sababu za kutocheza kwenye level yao.
Ubaya upo kwa sababu kwa nini sababu ziwe timu inapopoteza? Sasa msubirie leo Yanga wanacheza.
Wacheza na Dodoma.
Sasa tuwekee ubani washinde, alafu Gamondi aujiwe uone kama atasema chochote kuhusu hiko. Yaani hizo ni sababu za kwa sababu amepoteza mechi. Na mashabiki wa Yanga tayari washamnyoshia kidole kwamba wanaona walitoka suluhu au walifungwa kutoka suluhu wapi?
Walitoka suluhu. Kusema walifungwa vipi bwana?
Alile lilikuwa goli bwana, sema ubao wa nani sasa?
Ubao umesoma 0-0. Hilo jambo jingine.
Sisi wengine wanywa kahawa sisi tunachukulia ile goli.
Kwa hiyo mtaani Kagera alichukua tatu.
Yani na Kevin alitabiri sawa sawa.
Kwa nini wanywa kahawa?
Sema sisi wanywa kahawa, yani sisi wetu tunachoangalia tu kwenye ile mapungufu, utamu, yani ndio hivyo.
Nyinyi ndio wanywa kahawa.
Wanywa kahawa yani. Tukikaa kwenye kahawa zetu, tunaweza tukakupa mpaka mshahara na anaolipwa mchezaji wakati hata hatujui. Yani mpaka mazungumzo kati ya meneja labda na mchezaji tunayajua. Tunajua mpaka sasa hivi mchezaji analala sehemu gani, ana watoto wangapi. Tuna historia yote. Naweza tukwambia mpaka mshahara wako Kasuga.
Kwa hiyo nyi wanywa kahawa.
Naam.
Nyi wanywa kahawa.
Tunajua kila kitu.
Mpo tayari hata kuukataa ukweli ingawa story ili mradi story kijiweni ziendelee.
Sasa wanywa kahawa kuna wakati na akili zetu huwa zinatuliaga. Tukisikia taarifa kama hii ya Gamondi tunashindwa kuelewa kwa nini inatoka wakati timu imepata suluhu. Anasema kwamba wachezaji, ukichukua kikosi cha Yanga, yani hata kichukue mapumziko, kikosi kile cha Yanga ambacho hakina international players, bado huwezi kufananisha na Kagera Sugar. Yani tusete uongo hapa.
Labda mimi nikuulize swali.
Yani Khalid Aucho asiwepo sijui Aziz Ki asiwepo nani. Kikosi tu cha Yanga kile cha wachezaji wazawa ukipange, alafu upange kikosi cha Kagera, kile unachoona kizito, bado Kagera anatakiwa afungwe tu.
Haya, mimi nakuuliza swali.
Uliza.
Ukizungumzia ubora wa Yanga, kiwango alichocheza Yanga kwenye ile mechi, tulitazama game, kilikuwa ni kiwango ambacho kilikushawishi kwamba walicheza kwenye standard yao au walicheza chini ya kiwango?
Ndio. Yes, swali lako zuri sana. Walicheza kwenye standard yao, isipokuwa Kagera walichokifanya wao, waliwauliza maswali. Yaani hizi Simba na Yanga, ukiziuliza maswali, mechi ya Simba umeiona ile? Goli moja tu. Kuna maswali alikuwa anaulizwa.
Tena la penalty.
Yaani wao walikuwa wanategemea kwamba Kagera ni timu ndogo, kwa hiyo ingepaki basi. Kwa hiyo wanakuja kusema kwamba tutawashambulia tuwafunge. Lakini Kagera walichofaulu ni kuwashambulia Yanga. Kwa hiyo Yanga wakajikuta nao wanakuwa kama watumwa.
Lakini sio kwa mashambulio kwa kupaki basi. Kagera sio anakaa nyuma.
Nani alikuwa anashambulia? Akae nyuma wapi bana? Wewe mpira umesimuliwa au umeangalia bana?
Ah, jamani. Jamani.
Amepaki basi muda gani?
Jamani.
Kagera kapaki basi muda gani?
Kevin. Muda mwingi Khalid Aucho anaonekana yupo kwenye D, utafikia ndio beki wa mwisho. Au mimi nilikuwa naangalia mpira vibaya Kevin?
Hapana, wewe ulikuwa unaangalia vibaya.
Unajua kitu ambacho Meja anakizungumza au na ambacho mnakizungumza ni kwamba kwanza Kagera licha ya kwamba walikuwa wanacheza nyuma wengi, walikuwa hawaruhusu Yanga wafike kwenye maeneo ya hatari zaidi. Maana yake walikuwa wapo very compact, kwa maana kila kitu ambacho Yanga walikuwa wanakifanya especially kwenye eneo la midfield, kwenye ubora wa kina Pacome kilikuwa kinaonekana mbele yao.
Walikuwa hapo very compact.
Kwa hiyo ilikuwa ni easy kuanza kudefend.
Waliwanyima space.
Hapa ambapo tumeona akina Pacome akina Max wanakuwa bora nyuma ya safu ya kiungo, hakukuwa na nafasi, yani ile mistari ya ulinzi na kiungo ilikuwa karibu sana. Kwa maana hiyo walikuwa wanaonekana kama muda mwingi wanacheza chini, lakini ni kwenye eneo ambalo halikuwa hatarishi kwao wala halikuwa na uhatari wowote ule kwa Yanga.
Okay, alichokuwa nakataa Meja. Namna ambavyo tulikuwa tunaona shape ya Kagera.
Yeah.
Muda mwingi wakiwa hawana mpira, and by the way, alikuwa na mpira muda mwingi alikuwa Yanga.
Ni Yanga.
Tulikuwa tunaongea na mtu mmoja akasema kama takwimu zingetoka, inawezekana Khalid Aucho ni mmoja wa wachezaji ambaye alipiga pasi nyingi sana kwenye ule mchezo, kwenye eneo ambalo alikuwepo.
Yeah.
Sababu muda mwingi nilikuwa na Kagera wapo nyuma ya mstari wa kati.
Ni sahihi.
Yanga ndio ambao wana control. Kagera akitoka ilikuwa ni kwa mipira mirefu na ya counter ndio ambayo kocha alizungumza.
Ya counter.
Sasa huyu ana cheti cha ukocha, anatukatalia kwamba Kagera alikuwa anamshambulia Yanga.
Yeah, kwenye maisha
Au TV za Ilala tofauti.
No, kwanza
unajua nikwambie.
Projekta alikuwa anaangalia kwenye projector.
tunatakiwa tumuelewe Meja. Meja amesema kwamba hapa anaongea kama.